Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Naam, karibu tena mtazamaji wa PMTV. Bado tunaendelea kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanaendelea katika anga zima la kimichezo. Mitazamo na maoni ya wadau ndio kitu muhimu zaidi ambacho sisi tunaendelea kukigusia katika masuala mbalimbali yanayoendelea ndani ya soka letu. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Lakini kwambie kwamba PMBet wanaendelea kusogezea ujanja wa kwamba unao nafasi kubwa kurudishiwa asilimia zaidi na zote zile ambazo unabashiri kupitia PMBet. Na huu ndio utofauti mkubwa zaidi wa PMBet na kampuni nyingine za kubashiri. Bashiri sasa hivi na hakikisha unafuata vigezo vyote ili uweze kupata haki na burudani zinazoendelea ndani ya nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Nipo na mzee Rashid Mkwese, ni miongoni mwa wadau, lakini pia tuna mengi zaidi ya kuzungumza naye leo hapa kulingana na masakata mbalimbali ambayo yanaendelea. Kikubwa kinachoumiza Tanzania ni swala la sheria. Sasa hivi kuna soka ambayo imeleta mizozo mingi sana, dabi ya Kariakoo, Yanga pamoja na Simba Sports Club. Huyu anasema achezi, huyu anasema anacheza. Kisheria zaidi tunaitazamaje? Tunasikiliza wazee, tunasikiliza wabobevu wa hizi kazi na wanaojua mambo mengi zaidi. Nipo naye hapa, nataka anipe mtazamo wake kulingana na yale ambayo yanaongelewa huko. Mzee Rashid, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Kwema.
Kwema tu.
Hongera.
Asante, asante, asante.
Vipi hali yako lakini?
Hali yangu inaendelea vizuri. Sawa sawa.
Unaendelea vizuri.
Ndio.
Vijana tunawategemea sana wazee wetu, tukiwaona mpo na hali nzuri basi na sisi tunasema alhamdulillah.
Na sisi tunashukuru hayo. Sawa sawa.
Sawa, leo nimekuwa na maswali mengi zaidi ambayo nakutana nayo, nikasema na mimi natamani sana nipate majibu kwa watu ambao wana uzoefu na wanajua hivi vitu kuhusiana na swala la michezo. Nadhani mwenyewe ni mtu ambao unajua sana na unaona. Kuna migogoro inaendelea kati ya Simba pamoja na Young Africa. Huyu analalamika kwamba bado hajatendewa haki kisheria Young Africa. Simba alilalamika kwamba hajatendewa haki kisheria. Kwanza kabisa ningetamani kufahamu kama ili sakata umelisikia ama umeliona na unalitazamaje?
Kwanza nashukuru. Kabla sijajibu ni vizuri wadau wakajua kwa nini mimi naweza kuchangia hiki. Mimi basically sio mwanasheria pase, lakini kwenye mafunzo yangu nimechukua sheria. Lakini nimebobea kwenye mambo ya utendaji bora ndani ya taasisi, kwa maana ya what we call business excellences models. Hizi hapa, na hii tulijaribu kuifanya hivyo katika reform ya awamu ya tatu, na mimi nikiwa mojawapo ya evaluators wa kwenye taasisi. Lakini mimi nimekwenda zaidi baada hata wakati ule. Kwa hiyo nimehudhuria sana mambo haya nje ya nchi kwa ajili ya hii business excellence model. Kwa hiyo huwa nachangia sisi kwenye business excellence model, tunatakiwa tubobee kwenye fani zote katika taasisi. Procurement, sheria, sunani, engineering na nini, kwa sababu ndizo tunazo evaluate. Kwa hiyo nimejikuta kwamba baada ya kuliona hili sakata, hebu na mimi nichangie ili wenzetu wanaotoa maamuzi waweze kufaidika, kufahamu. Hili sakata kwa elimu ya kwangu ya Business Excellence Model bado halijakuwa baya sana na haijafika sehemu mbaya.
Halijafika sehemu mbaya.
Kwa nini? Moja, alikwenda kasi, wanasema kashindwa
Ndio. Kwa mujibu wa taarifa yao.
kwa mujibu, lakini kisheria, ngoja nitalieleza kisheria bado. Kasi inasikiliza rufaa, na rufaa za mambo mengine yote yanaweza kutoka kwenye vyama vya michezo vya nchi
Okay. Vya ndani.
vya ndani, lakini linavyofika swala la tunachoita force majeure ni FIFA wanaoamua.
Ndio wa mwisho. Nitakupa na sheria zenyewe. Ukienda kwenye FIFA Statutory 2023, article 59(1) inaeleza. Na hapa nitakupa na kesi iliyowekwa ili hata nyinyi mkisoma ile kesi mtajua kwamba ni nani mwenye maamuzi ya force majeure. Hili walilichukulia kama jambo la kawaida na ndio maana wakaenda kasi, lakini sio jambo la kawaida. Sawa? Kwa sababu mambo ya kawaida FIFA wakishatoa wanasema wamewapa vyama vyao ruhusa ya kuwateua watu wa ku manage affairs za mpira ndani ya nchi. Wakishawateua watawapa leseni, FIFA wanawapa leseni.
Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Kwa hiyo haya mambo yote hawawezi kuingilia wao kwa sababu wameshatoa leseni, kwa hiyo yanamalizika huko kwenye nchi. Isipokuwa force majeure haimaliziwi huko, ni lazima uende FIFA. Unaweza moja kwa moja au ukapitia hawa tunaita retrospective approval. Yaani wewe unamuomba huyu, yeye akiliangalia lile anaona ngoja ni mgrant, hata likifika FIFA linaweza kukubaliwa. Lakini linaweza kukubaliwa. Wewe unafanya, lakini wanaweza kwenda moja kwa moja. Tumekwenda force majeure licha ya michezo, hata mikataba ya wachezaji. Kwa sababu mikataba ya wachezaji mnaweza mkaingiliana miaka mitatu, ikatokea vita kama Ukraine, miaka mitatu haiwezi kuvunjika bila utaratibu. Kwa hiyo mnakwenda kuomba, bwana, sisi kama klabu tunashindwa kuwalipa hawa kwa sababu hatuchezi, nchi yetu imevurugika. Kwa hiyo wao wanaweza kutoa idhini. Sawa, sijui. Kwa hiyo kuna ukienda kwenye article 55 mpaka 59 ya FIFA Statutory utakuta hiyo. Kwa hiyo nawaomba sana waende wakaangalie hiyo. Sasa nikirudi kwenye hii kesi, wao wameshapeleka kule, wakarudishwa, wakaambiwa mkafanye internal huko kwenu. Sasa kitu kilicho nafikiri uelewa, sijui kama mdogo, siwezi kusema mdogo, wakajua kwamba ni internal za hapa hapa nchini. Sawa. Lakini nchini hapa wanasema kwamba huwezi kuwapili tena. Sawa. Kwa hiyo wale hawawezi kuwapili. Kwa hiyo walivyorudi, ni nani mwenye kuanza mchakato? Anatakiwa ni nani? Ni ile timu iliyopeleka au bodi au FAT? Kwa sababu timu iliyopeleka ilishakuwa na maombi kwa bodi na TFF. Kwa hiyo wa kuanza mchakato huu ilitakiwa majibu ya bodi iwape timu regardless. Hata wakisema sisi tulifanya hivyo kwa sababu na nini, wao watoe yale wanayofikiria wao, ili hawa wachukue wapeleke FIFA wakapate kule, na kule wakikataliwa ndio wanakwenda kasi. Sawa. Na nitawapeni kesi mbalimbali zilizoamuliwa. Hilo moja. Mbili, hapa kuna mambo mawili hapa. Timu mgeni kupata ruhusa ya kufanya mazoezi. La pili, ukikorofishwa unaapili vipi? Au maombi ukitaka iahirishwe unaapili vipi? Timu mgeni kwa miongozo ya FIFA, UEFA nani, lazima pawe na mawasiliano,
Taarifa yani.
taarifa, na wanakataza kuvamia. Yani usiende kwa kusitukiza wakati sawa wewe unatakiwa, kwa sababu FIFA wanaongoza fair play, transparency, accountability. Kwa Kwa hiyo uwe transparent, nakuja lini, nataka nini, wao watakuandalia. Na wanasema ukienda kule maana yake unataka kuleta vurugu bila kuarifu taarifa.
Bila kutoa taarifa
Nitakupeni na kile na kesi zenyewe.
na kesi.
Mfano tunayo moja ya Libya na Nigeria ya mwaka jana. Nigeria walitoa taarifa tunakuja hivi hivi kwa Libya. Libya hawakujibu. Wale wakakaa kesi ilivyo nani kwamba Nigeria wakapata point 3. Ni straight.
Kwa kati
Wanaongopa kusema ni lazima ukakae na marefali wawepo. Kuongopa kokote ni sheria. Na hata ukifikiria, achana na hayo. Ukichezesha mchezaji ambayo kama wewe mnacheza miaka 18, si ndio hivyo? Ukamchezesha wa 19. Uchunguzi ukaja ukasema yule ni wa 19, si unanyang'anywa point? Sasa pale umefallen. Unanyang'anywa kwa ajili ya nini? Sheria ya nini? Umeongopa. Kwa hiyo kuongopa kuna moja kwa moja adhabu. Kwa hiyo hii wanaosema sijui lazima ufoleni si na nini, sijui wanayatoa wapi. Kwa hiyo hiyo. Cha kingine kile tunasema unataka kuapply ili upate relief, mechi iahirishwe. Sawa? Ni lazima barua unaiandika umpelekee na ile timu pinzani.
ya barua unayotaarifu shirikisho ama
Unaiomba ndani, kuomba sio kuitaarifu.
unaiomba
Shirikisho au FIFA moja kwa moja ni lazima umpelekee na mpinzani wako.
na mpinzani wako.
Kwa nini? Wakati mwingine na yeye anafanya uchunguzi, na kuna kesi Argentina, kuna jamaa akasema tunaomba iahirishwe kwa sababu wachezaji wetu wamekula sumu na nini. Sawa, ikaahirishwa. Wale wapinzani wakaifanyia kazi na nini, wakaona uongo, wakapeleka kwamba hao waliowatoa sio kweli, wakanyang'anywa point 3. Kwa hiyo sasa hapa ukiangalia kuna sababu ya timu ngeni kule hakuarifu kule wakati nani, huku alivyokuwa anapeleka, lakini sijui niseme wamefanya makosa, pengine huku alimpelekea nakala kwamba mimi nataka isogezwe, amempelekea nakala, sijajua, lakini kwa kutopeleka nakala hiyo ni tatizo.
Naona wote hawa sasa hivi macho na lawama zimegeukia bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa Tanzania. Kwa namna ambavyo umeizungumzia kesi hii na namna ambavyo unafahamu, je, ni sawa kwa lawama kushuka juu ya bodi ya ligi na TFF kwamba ndio pengine ndio walengwa haswa wa mgogoro huu?
Basically ukiangalia sana ni kweli kwamba bodi ya ligi na TFF kuna tatizo. Kwa sababu gani? Mpira umekatazwa kwenda mahakamani, serikali kuingilia. Sasa issue ya maamuzi unachukua zaidi ya miezi. Tungekwenda tu mahakamani, tungekuwa tunakwenda muda mrefu, na hiyo haikubaliki, na adhabu yake ikienda FIFA, wakionekana wenye matatizo kunakuwa na sanction, na ndio maana wengine tunajitokeza, yani mnakuwa sanction kwamba chama hicho hakiendeshi kama vile tulivyokuwa tunaelewana.
Wamechukua muda mrefu.
Mpira tunataka uchezeke. Sasa utachukua miezi mitatu ili jambo lilisolve, utakuwa umecheza mpira. Na sio miezi mitatu tu, kwa sababu jambo hili lina matatizo kidogo ndani yake. Ile shutuma au ile grounds inasema kuna rushwa, kuna nini sijui, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Rushwa imemnani nani? Na hata akigundulika kweli kulikuwa na rushwa, bado ni tuhuma, ni lazima ziende mahakamani. Sasa mtu anapelekwa mahakamani anasema mimi Sikubaliani naye, msimamishe hata huo mchezo uliosababisha mimi nituhumiwe. Makosa yangu yataonekana nani mahakamani. Sasa huo mchezo mpira utaendelea. Ndio hicho kwamba ni lazima. Lakini mimi na ushauri mtu, mpaka sasa hivi hakuna tatizo, wote watapata, wote timu mbili zipate na wote zikose vitu fulani fulani.
Unamaanisha kwamba pengine alama zigawike kwa timu zote mbili?
Basically iliyopo timu mgeni ndio mwenye makosa, lakini mimi namuunga mkono, sio kwa kusema hapa, naunga mkono kutocheza ile mechi Machi 8, lakini angefanya utaratibu mwingine wa kuiahirisha. Kwa nini? Ukiangalia mwenendo yote haya, Machi 8 hakutaka kucheza kwa sababu alikuwa anajua inaweza kumuaffect hata mechi ya kimataifa. Sio, umenielewa? Mechi ya kimataifa inge affect. Sasa ingekuwa bora wasicheze, wamalize na mechi ya kimataifa isiwaharibie. Wakifungwa, unafikiri moyo wa wachezaji ungekuwaje? Sawa. Lakini hawakutumia njia. Yaani ilikuwa moja, either wakutane na mwenzake, sisi tunawakilisha nchi. Mimi najua tu tukifungwa isije ikawa matatizo. Naomba tuombe tuailishe. Sijui unanielewa. Au wangeailisha kabla ya kuifanya kama force majeure, yani masaa zaidi ya 72, 40, FIFA wanasema 48. Wangeomba ile nani wailishe ile mechi ili wa concentrate na mashindano, kwa sababu hata ukiwasikiliza sana utaona kwamba kabla ya mechi ya dabi, kama nafikiri mzee nani sijui mmoja kati ya wazee wao alisema, sisi mechi ya dabi hatuna nini sana, hatuna sisi ile ya kimataifa. Kwa hiyo ina maana kwa nini msiitilie sana maanani wakati ni dabi? Hakuna dabi zaidi, hakuna kitu kinachowanani watu ndani ya nchi kama dabi. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima wafanye hivyo, wangeweza. Sasa mimi solving yangu ni nini? Wote wapate, wote wakose. Mechi 8, timu mgeni nia yake a conducive environment ili wacheze vizuri mechi ya kimataifa. Si wameachieve, si mpaka sasa hivi wako finali, si ndio? Huyu Yanga alikuwa anategemea apate pengine amfunge 6, 7, alipize kisasi. Haipo hiyo, atapata tu pointi 3 na magoli 3 basi. Kwa hiyo Yanga amekosa, kama alifikiri atamfunga mwenzake alipize kisasi magoli 5, atakuwa amekosa. Na ile gate fees, kwa sababu haziwezi kudaiwa. Simba anakosa pointi 3, lakini amepata achievement ya kimataifa. Basi kwa hiyo unampa pointi 3 huna, kwa sababu yeye kwanza kisha kosa, na ikipelekwa huku inakuwa matatizo zaidi. Kwa hiyo ndo mimi ndo mawazo yangu.
Sawa bwana Mzee Rashid, mimi nimefurahi kusikia mchango wako katika hili. Shukrani sana.
Nashukuru sana, na mimi nawaombeeni endeleeni tu kupata michango ya watu, lakini nia tunataka tuiweke mahala pazuri nchi yetu kwenye michezo, la sivyo hata AFCON hii, AFCON sijui nini inaweza ikawa mbao.
Sawa.
Sisi tunamaliza hivyo na huo ndo mchango wa mzee Rashid. Amezungumza hapa kutokana na migogoro ambayo inaendelea ya soka letu la nyumbani hapa Tanzania, dabi ya Kariakoo ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Lakini endelea kutufuatilia PMTV kwa taarifa ambazo tunaendelea kusogezea kutokana na mitazamo tofauti tofauti ya wadau kulingana na sakata hili. Nilikuwa na Amani Ndimbo nyuma ya kamera, mimi naitwa Kaina. Tunapata kama _KainaTZ kupitia kurasa zangu ya Instagram. Baki hapa na PMTV kwa taarifa zote ambazo sisi tunaendelea kusogezea hapa hapa.